Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo unasema anayelala na mgonjwa ndio anajua miemo yake.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Sisi pia tunaotoka vijijini ndio tunajua, Mheshimiwa Spika, tunajua namna ambavyo tunateseka, tunaumia.
Umeshasikika Mheshimiwa.
Kuna wakati tunashindwa kusema mbele ya wananchi wetu tutasema nini. Mheshimiwa Waziri, sema neno na nafsi yangu ipoe.
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 23 kimeendelea tena leo tarehe 11 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Haya, Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Nikiri nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi wake mzuri ambao amesema. Lakini inawezekana sisi wengine ambao tunatoka majimbo ya vijijini, Mheshimiwa Waziri kweli amefafanua vizuri kabisa. Lakini wananchi wetu wameendelea kupata mashaka huko. Maneno mazuri ambayo Mheshimiwa Waziri haya anayaongea, wanatamani na wenyewe huko kwenye vijiji mbalimbali waweze kusikia na majimbo mengine labda ambayo hayakutajwa mahali hapa. Nimwombe tu Mheshimiwa Waziri, niombe commitment yake, kwa sababu sisi baadhi ya majimbo ambayo tunatoka vijijini ambao tuko chini ya 78% ambazo zilisemwa na serikali na 77% za kwake, tupe neno la matumaini. Tulivyo chini ya 50%, mfano jimbo la Momba 30% na majimbo mengine ambayo hapa yalikuwa yametajwa. Tupe faraja ili wananchi walioko vijijini huko wasikie angalau ni lini na sisi tutasogea tufike angalau hata 70%. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo unasema anayelala na mgonjwa ndio anajua miemo yake.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Sisi pia tunaotoka vijijini ndio tunajua, Mheshimiwa Spika, tunajua namna ambavyo tunateseka, tunaumia.
Umeshasikika Mheshimiwa.
Kuna wakati tunashindwa kusema mbele ya wananchi wetu tutasema nini. Mheshimiwa Waziri, sema neno na nafsi yangu ipoe.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, niliweka wazi na nilisema kwamba sema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Tumefika 77%, lakini katika hizi 77% yapo maeneo ambayo tumefanya vizuri. Kwa mfano, ukienda Mbalizi kulikuwa na changamoto, akisimama mbunge atasema kwa sababu watu wamepata maji. Nikiri kama waziri wa maji, eneo la Momba kuna changamoto, na ndio maana sisi kama viongozi wa wizara tulivyopata magari haya 25, moja tu katika mkoa wa Songwe tulipeleka katika jimbo lake, lakini la pili tulimtuma katibu mkuu wa wizara yetu ya maji aende akatizame chanzo ili cha kuhakikisha tunamsaidia, tunapeleka maji Tunduma, lakini kabla ya Tunduma tuone tunamsaidiaje Mheshimiwa Conchesta. Katibu mkuu amekwenda ametizama vyanzo, ameona chanzo cha mto Momba ni toshelevu. Kwa hiyo chanzo hichi tumepropose kwamba tutawasaidia maji Momba, lakini maji yataenda Tunduma, yatakwenda Vwawa mpaka Mlowo, na tumetoa commitment. Tunatoka katika bunge hili tunakwenda kutangaza hii tenda kabla ya mwezi wa 7 mkandarasi atapatikana. Nataka nikualike siku ya kwenda kumkabidhi mkandarasi ili faraja wananchi waone namna walivyopigania jimbo lako. Asante sana.